For over 2 months now, tens of learners from Noosukuro Primary School have been learning under trees after flood waters from Lake Baringo flooded their school. While the students endure harsh weather conditions from the scorching sun to light evening showers, the surrounding community faces a new crisis as rising waters have marooned their village, severing road access to road transport. And as NTV's Ruth Sarmoi Chesenga reports, the residents now want to be relocated to other areas as water shows no sign of receding.
The unforgiving hand of nature has once again struck the Rift Valley, swelling lakes beyond their bounds, affecting livelihoods and dimming the light of hope. Among the hardest hit is Lake Baringo, where the surging waters have disrupted essential services, marooned villages and left communities struggling to rebuild their lives.
Ni matatu.
The road from Marigat to Noosukuro is in rough shape due to rains, so the easiest and fastest way to get to the village is by boat. We start off at the mainland at Kampi Samaki. Once we arrive at Kokwa Island, we get to see the impact of climate change. We are told how previously the island was whole but was later on split by rising levels. A bridge that was even constructed in 2019 to help Kokwa Primary School pupils cross safely after the area was cut off is now completely submerged. Now, the waters have reached Noosukuro and affected learning.
Hii shida tulipata 2020, 2021 na ilikuja kidogo ikarudi. Sasa juzi 2024 ikakuja kidogo. Sasa hii 2025 tunaona imekuja mingi. Ilikuja sasa mpaka ikatudisplay sasa.
For the first and second terms of 2025, learning at the school went on without disruptions. But everything changed over the August holiday. As students and teachers took their break, rising waters silently crept into the school compound.
Mwezi wa 8 ilianza kukuja na ilikuja kuambia wakazi, na tuliona imeathiri mali mingi sana.
Maji imechukua madarasa yote, imechukua nyumba ya walimu, imechukua vyoo pia, ile sekenge ilikuwa imewekwa fence ya shule imechukua yote.
Before the school could reopen for the third term, parents sprang into action. They salvaged what they could and moved them to the nearby Noosukuro dispensary.
Watoto tu wako hapo nje, walimu tu wako hapo nje, hakuna nyumba yoyote. Tumeamua tu kwenda hapo chini ya hospitali.
I'm standing where it used to be the school playground for Noosukuro Primary School, but the waters are just below my knee and I am slightly above 5 foot tall. So the safest way to maneuver around this area is by boat. Although it is only accessible by boat, the skill to maneuver above sprouting reeds and logs is needed. The dispensary where the pupils have now pitched camp is nearly a kilometer from here. As we arrive at the dispensary, now the makeshift school, we are met by the sight of cows grazing openly in the field. Aside from the two rooms of the facility that have been repurposed into classrooms, most lessons take place outdoors, beneath clusters of small shrubs that dot the compound.
Hili piki piki. Moja.
Here, education continues in harmony with nature, with the sounds of learning mingling with the rustle of leaves and the distant calls of livestock.
Sasa tumetoa watoto kwa huko ndani kwa maji tumeleta huko. Na as you can see, this is the real challenge. Naona mahali hata ya kuwekea ubao hakuna, wako chini ya miti. Sasa mvua ikipata hapa ikiwapata saa hii hapa ni shida.
In such a wild environment, the learners' minds are likely to wander because they are young. So the teachers have to be creative to engage the pupils so that they can be attentive and be able to complete the syllabus.
Sasa ubao, tuko na challenge ya ubao huko, tuko na ubao mbili huko. Sasa mwalimu mwingine akimaliza kwa miti fulani anapelekea tena mwalimu mwingine.
Mvua inanyesha wakati yoyote, sasa watoto watanyeshewa wakati yoyote mahali pajua, na wengi wataharibika macho, kuna effect hapo.
The institution serves 81 pupils, all from preschool to primary level, all of whom are adjusting to the unfamiliar and often difficult learning environment.
Toilets huko ni mbili tu, juu ilikuwa ni ya hospitali. Sasa haiwezi tosha walimu na wanafunzi juu ni mixed school.
Kutoka grade 6 mpaka playground hawana chakula, hatuna chakula. Watoto wanakaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa tunaona hata hii playground na watoto wa nursery hawatafungua shule, sababu hatutaruhusu watoto wadogo wakuje wakae pale kutoka asubuhi mpaka jioni.
The boat in the morning, they have to wait until evening to be taken back home, as transport options are limited. Parents say it is challenges like this that have led to increased absenteeism among the pupils. There's also constant fear about possible attacks from water animals and the threat posed by strong waves from the lake, making the journey to and from school both difficult and risky.
Saizi watoto wakianza tu kuingia maji hivi, kuna hiyo crocodiles, kuna hippo na kuna hiyo nyoka ya maji. Sasa itakuwa ni tuko na hofu sababu hata watoto wakiingia hiyo maji watasapatwa na hiyo na hao wanyama.
Kule kijiji watoto mawimbi hapa kutoka saa 10 ni kali sana. Sasa huyu nahodha ana mafuta, itabidi hivi karibu watoto walale hapa shule.
Sio wote wanahudhuria shule. Na ni kwa sababu sometimes unaona hiyo boat it's the only na inakuja trip moja ama trip mbili. So kama mtoto akichelewa kuingia meli, obvious definitely atabaki nyumbani bila kukuja shule.
Siku kuu ya
The disruption does not end here. The rising waters have completely marooned an entire village, turning it into an isolated island. Several homes are now completely submerged, while others are on the brink of being swallowed by the rising waters. For residents of this newly formed island village, accessing basic necessities like healthcare and food has become a daily struggle.
Hata mimi sasa mimi naishi kwa mwingine, boma yangu ilienda yote. Kwa hivyo sasa tulikuwa tuko na shida mingi hapa, kutaka hata kutoka hapa kuenda nje, ama kama mtu anakuwa mgonjwa kuenda sasa kazi ya kuenda hospitali sasa inakuwa shida. Unatafuta kitu ya kupita, saa zingine hatupati.
Hii boat si eti inasafirisha wanafunzi peke yake, inasafirisha hata sisi tukiwa community wa jamii inatusafirisha. Sasa challenge moja yenye hii boat iko nayo ni mafuta. Hata hiyo mahali wanaishi wamezingirwa na maji, kuna hata maboma imechukuliwa na maji na hakuna mahali wanaenda kufanya mabiashara ama kutafuta chakula, ndio watafutie boat mafuta.
The tourism industry hasn't been spared either. Several hotels have shut down, leaving the once bustling facilities deserted, and as a result, dozens of locals have lost their jobs.
Kuna mahoteli zile zote ilikuwa hapo kama Soy Block Hotel, hizo zingine kama Robert Camps wameondoka, wametoka kwa sababu maji tayari imewapukusa. Sasa hata saa hizi tunaona mahali yenye ilikuwa juu kama huko Tumbili Cliff, tunaona tena maji inaanza kusingira, na hiyo hoteli moja tu ndio ilikuwa imebaka hapo, at least ikiweka wageni. Kwa hivyo hata hawa wa Island wamejenga hoteli Island, tunaona tena hiyo Island maji imeinuka mpaka hata pia tena unaona huyo ameanza kukaa tena, amesimamisha kazi kwa sababu ya maji.
As part of their long-term plans, the school has identified a 10-acre plot of land located 10 kilometers from the dispensary for future relocation. They are, however, seeking temporary solutions to address their immediate needs.
Mheshimiwa Kamren atuongezee, atujengee madarasa huku, hata kama si ni semi permanent, atujengee pale.
Tungeprefer kama wakazi wa Noosukuro tujengewe shule ambayo itakuwa boarding. Ndio unasikia watoto wengine wanatoka Kiserian, wanatoka mbali, wengine wanatoka maji. Hata tutaminimize mambo ya boat na mambo ya waves Unajua waves inakuanga challenge.
The lake is sustained by inflows from Molo, Mukutani and Arabal rivers. Now, the affected residents want to be relocated as they see no hope of the waters receding.
Hii maji ilikuja kwa karibu wiki mbili tu ndio ilikuja na bado inaizidi kuenda. Ukiangalia, ukikaa tu ukiangalia, ukienda mahali sasa ilikuwa mwisho, kesho unapata tena kama imepita hapo, inaenda tena mbele. Hiyo maji imetushinda sasa, tumeshindwa hata tutafanyaje? Hata sasa hivi vile tunakaa hii milima tunataka hata kuomba msaada hata tutoke nje.
Hii maji ni kama hatuna matumaini ya hii maji kurudi. Hakuna matumaini. Juu long time ago 1994 hii maji ilikuwa like 20 kilometers from here. Na ukiona sasa hivi vile imekuja, hata kurudi unaona ni ngumu. So hii ni kusema tu hapa mahali kama hapa saa hii itakuwa no man's zone. Hapa itakuja tu kwa lake na tunaona bado hii maji inasonga.
Kuanzia hapa mpaka almost 7 km ama 10 km imekuwa bahari. Na hapa zamani ilikuwa hakuna, ulikuwa unapita hapa unaenda mpaka huko, unaenda na mguu ukirudi. Sasa sahizi hakuna. Sahizi ukitaka toka hapa mpaka uingie mfuko usafirishwe uende hata kama na hospitali. Tunaomba msaada kwa serikali ya kwamba waje watusaidie, kwa sababu kuna watu wametolewa na hawana nguvu ya kwenda kutengeneza mahali zingine.
Ni tunaomba usaidizi zaidi, kwa sababu in fact hata sahizi vile watoto wako huko nje, hakuna mtu anaishi huko nje yes parents, kwa sababu duka yenye iko karibu ni Kiserian. Hakuna duka yenye iko hapa karibu, ambapo kutoka hapa mpaka Kiserian almost 7 kilometers. Hospitali yenye iko karibu ni Kiserian. So sahizi kenye tunategemea ni hii boat.
Even with the disruption of learning at Noosukuro, the government is not alarmed. The Baringo County Commissioner says the government is assessing the situation as they seek an alternative solution for the learners.
We have sent teams to make an assessment on the numbers, and if we find that the situation will persist, then we'll be forced to relocate them to other schools so that they are comfortable, especially as we head to the issues of exams, so that people learn and do their exams in a quite a conducive environment. But for the time being, it's not yet alarming. The education department is following up closely.
They also say they have put requests for strategic reserves such as relief food so that in case of any emergencies, they can support the families.
But as a caution, we have advised people to move to higher areas because the weather forecast is still forecasting for increased rainfall. Those, I think, are the major issues of the water.
However, the issue of rising water levels in Lake Baringo is not a new phenomenon. Professor Simon Onywere, a geological expert from Kenyatta University, attributes the trend to increased rainfall from climate change and poor farming practices that ignore catchment management, leading to soil erosion and excessive runoff into the lake.
But what do we see in an environment? It rains, the catchment is not able to catch the water. The water simply runs off into the surrounding environments. And by doing so, it runs off with the soil.
Despite the availability of data and reports highlighting various trends, no meaningful action has been taken.
One problem we have, we are not using the available information to assess situations and problems and address the problems that are there. The government has responsibility to advise the people that these areas, we have noted this risk, you show how you are pushed away from this place, and this is how we want you to use the land. Just in case the water comes back again, you don't have to be moved again.
Professor Onywere urges the relevant government departments to take swift and decisive action to safeguard the affected communities from further harm and distress.
The government sectors that are supposed to take action or inform us on particular issues, they have not done so. If they have done so, they should come with the script of what they have done.
If we had an environmental justice court, there will be a lot of problems for the government. People will just go there in an environmental justice court. Just say that no, there's somebody who is not taking care of the environment, and because of it, I've been affected this way, and I need to be compensated. Will the government manage to compensate the people? No. So you better prevent that rather than compensate.
These ongoing challenges shows the need for sustainable long-term solutions that will not only help communities mitigate the risks, but also adapt and thrive in the face of future challenges. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV at Lake Baringo.